Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari.
Team Zari na Hamisa Mobetto. Unaweza kusema kwamba maadui.
Naona bwana hawapitwi na kitu.
Yaani wenyewe kila kitu ambacho kinaendelea lazima wapite naye Hamisa Mobetto na waje wamuelezee kwa kina zaidi, kwa undani zaidi, kwa sababu wanaona mambo sio mambo. Na sasa mbona sio wameamua kuongelea ni ile swala la video ya jana ambayo inasambaa sana mtandaoni, mwanadada Hamisa akionekana ana shape, ana mzigo wa hatari, mzigo wa kutosha, akasema kwa hiyo jamani, watu wanakataa. Tumeanza kuona wanampinga Hamisa kwamba ile shape, kwamba ile shape sio la kwake, sio OG.
Magodoro yanaonekana.
Manake sio Hamisa yule ambaye tunamjua sisi, shape yake ni kubwa lakini sio kama hiyo ya jana. Wamekataa.
Sasa bwana Team Zari kitu ambacho amekuja kukifanya ni kwamba wamemposti hapa Tiffah akicheka sana.
Anacheka kicheko. Oge, kuna vicheko vile ambavyo anavitumia. Kile kicheko cha Mondi akiwa anakunywa Pepsi na cha Tiffah. Wanacheka sana, waga anavitumia yani kwenye unaona unafiki fulani hivi lazima vicheko vihusike. Kile cha Mondi afu na Tiffah akiwa anacheka sana. Kwa hiyo wamekuja kumcheka Hamisa Mobetto baada ya kuonekana jana, akaonekana amedunda.
Hebu jamani tuangalie sasa hizo video zote kwa pamoja.
What's funny? What's funny? What's funny? What's funny? Hey, madam. Come here. It's so funny.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, tumeona bwana shepu ya Hamisa, lakini vile vile kicheko cha Team Zari wakimtumia Tiffah.
Cha Team Zari, okay.
Sasa wakaja akaandika tu kwamba aibu naona mimi jamani.
Yaani mimi ndo naona aibu
Hawakutosheka, wakaposti tena picha magodoro mengi tu.
mengi sana kutosha, kwa maana yake Hamisa ni mwendo wa vigodoro. Hamisa ni mvaa magodoro. Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nguo ya jana haikuwa na ushirikiano na godoro, maana hips za gauni zimevimba kama pembe za sambusa. Anasema hips za gauni zilikuwa kubwa kuliko hips za mwili. Mungu wangu.
Kwa maana yake haikuwa na ushirikiano kama hips za sambusa, kama pembe za sambusa. Hips nguo ilikuwa imekaa, lakini watu wengine Fally Ipupa ndio atakiwa tuambie ukweli kwamba ya kwa sababu mimi nilijaribu kumgusa kidogo, ile ni nyama kabisa. Yeye ndio kaongea ukweli, lakini sisi ambao watazamaji ambao tupo mbali, Mwijaku akashasema kwamba yule mtoto ni mzuri, ana shape kuanzia sura mpaka shape yake ni nzuri. Lakini sasa watu wa Mbeya ambao walikuwa wanatazamia nyumbani, wanaangalia kwenye TV, wanasema ni kigodoro, hana shape ya hivyo.
Lakini si wanasema kwamba vigodoro vililetwa ili mtu ukivaa nguo kikitupia na chenyewe nguo inapendeza.
Nguo inakaa, yani kuna nguo Gigy Money anasema kwamba sio kila nguo lazima uvae kigodoro. Kuna nguo ambazo unatakiwa uvalie kigodoro ili uweze kukaa vizuri ile nguo. Sio kila nguo umevaa kipenzi chako kigodoro, umevaa suruali kigodoro, umevaa nini. Kwa hiyo anasema kwamba kuna nguo ambayo ukivalia kigodoro kinasimama, yani mwili wako unakaa poa, na kuna nguo zingine unatakiwa uvae hivyo hivyo.
Ukipeleka ukiwa labda umeenda kulala na mwanamke mwenye kigodoro, nguo zile anazivua zote kwa pamoja eti?
Yani zaga na yani zote hivi, afu nakwambia zima taa. Zima, yani usije ukawasha taa.
Siwezi kuvua,
Siwezi, mimi sipendagi kuvua nguo mtu ananiangalia, najisikiaga aibu. Au anaenda kuvulia chooni, anarudi hivyo ameshikilia nguo, amejifunga kanga. Wapo hivyo, ndio baadaye afanya anaziweka nguo zake peka. Na kitaka kuvaa anavalia kule kule chooni.
mimi nazikagua.
Sasa unakagua za nini sasa? Naona unatafuta nini sasa? Umesha kuita kibaka. Sisi magentlemen waga hatujali, tunasema okay, anafanya anachotaka, unakuwa uko mpe tu huru nini. Lakini mpaka unamchukua mwanamke unaona kaza limedunda, kwa nini usimkague kule kule kwambie hivi wewe kweli ni OG au ni fake, tunauziana mbuzi kwenye gunia.
Akikuuliza namwambia dunia sasa imeshabadilika.
Na kwa sababu hatuaminiani, kwa sababu kuna mshikaji wangu alishawahi kuniambia akampata mwanamke, amepata dem, kumbe ni mshikaji, kavaa vigodoro hivi kajaza, anaonekana shape kali, kumbe ni mshikaji.
Kwa hiyo niamini, sio kuamini.
Sio kama sikwambie, wasiwasi lazima uwepo.
Ila dunia imebadilika.
Hata wewe lazima uwe na wasiwasi na mimi. Huwezi kuniamini kwa asilimia 100. Tu wote tunahofiana. Kitu kama hicho, maisha yanaenda.
Kumbe mwanangu wewe umeshakaa Instagram umeona wanawake wengi tu vigodoro tu vigodoro.
Wengi vigodoro, kwa maana yake hamna mwenye OG, mwenye shape yake ya kuzaliwa. Ni wachache sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ifike wakati jamani tukubaliane na hali zetu jamani. Kaa Kwa sababu kwamba ndo maana alikuwa anatanua mikono, anaogopa kukigusa. Alikuwa anatembea huko anatanua mikono.
Kama bouncer. Ndio naomba kuigusa, ni watu wanafiki.
Kwani alikuwa anatembea kama anatanua mikono?
Mbona anatembea tu kama kawaida, mimi namuona jamani. Kwa wale kwa anatanua mikono kama akigusa kinafanyaje? Kinaanguka au? Watu wana mambo. Timu Zari hawa.
Huyu hapa anasema kwamba natembea yake kama bouncer, sijui nani designer wake aisee.
Yaani timu Zari unajua wanamfuatilia sana Hamisa kuliko hata yeye mwenyewe anajifuatilia.
Sasa.
Yaani timu Hamisa, timu Zari kila kitu, yani kwenye page ya Hamisa nahisi ni watu ambao wanakuwa kila wakati wanakuwa wanapita Hamisa kafanya nini, Hamisa kaposti nini. Kikipostiwa tu pap kinaitwa kwenye kikangio, kinakuja kukaangwa. Nasema sasa hapa hivi tutakuwa tumjadili kwa kina zaidi. Mko vizuri sana. Mungu awape nguvu, muendelee kupambana.
Huyu mwingine sasa kwamba godoro lilikuwa kubwa jamani. Sasa kwamba Mwijaku jamani ndo designer wake. Sasa kwamba naomba nimkute polisi huyu designer. Sasa kwamba kumbe Mwijaku ndo designer. Pamoja na kwa kushirikiana na Uturuki.
Kwa hiyo ni Mwijaku kuvaa hivi afu na kashape kwa Uturuki kwa mbali kapo kama taradadi. Kwa hiyo manake mtoto anazidi kuwa mzuri, anazidi kuwapa pressure. Watu wanasema kwamba inaweza kweli kafanya na makusudi na yeye Hamisa Mobetto ili aweze kuongelewa, kwa sababu bila hivyo huenda asingekuwa anaongelewa. Hana kitu kingine kipi ambacho kinaweza kikafanya akafanya tukio akaongelewa.
Bora avae magodoro, avae manini.
Shape lake lile mliongelee tu kwamba shape ni nini nini, lakini ni sehemu ya kazi yake pia.
Au mwingine sasa kwamba mie shape yake ndo bado nacheka ui, kwa sababu kwamba nilikuwa natunza mapesa nikaepukwa. Nilikuwa nikitunza mapesa. Nilikuwa nikitunza mapesa nikaepukwa. Ana maana gani hapa? Hamisa
Si ndio yule alivyokuwa anatoa pesa kwa Fally, afu Fally Ipupa kama vile akaamua kumuepuka, akachukua lile begi kipochi.
akamwepuka. Eti nilikuwa nikitunza mapesa nikaepukwa.
Akanikataa nemzawadia pesa, akachukua kibegi akabidi kipochi chake akaweka pembeni, kwamba tulia kwanza wewe tucheze, njoo kwanza hapa nikushike mtoto.
Huyu sasa kwamba what happened the show with Fally Ipupa. Zari Nation akaja akasema check DM. Shakutumia kilichotokea.
Kitambo sana. Kwa hiyo kama ukifuatilia nenda DM. Haya, watu hawa wanafiki hawa, timu Zari. Timu Zari hapana, yani Hamisa ana kazi sana. Ana kazi ya ziada kuja kujitoa kwenye mikono ya hawa watu hawana.
Huyu sasa kwamba Fally Ipupa anajirinda sana. The way alivyomtoa pale na kumkataa stejini, lazima alisikia harufu ya kitu kibaya. Anasema hii ni aibu sana.
Kwa alisikia harufu hata ya nini, hata kitu kibaya au si jamani, nataka kuongea vitu vingi sana hapa hadi.
Sasa kwamba bado anajiuliza tu lile joto la daa, bado anateseka na silicone. Kafanya makusudi lakini ili ya trendi. Sijui nani alimwambia aweke style ya nywele kama ya Zari the Boss Lady atafanana naye. Nyo.
Kwa kumbe style ya nywele ni kama Zari. Timu Zari wana mambo. Kwa hiyo walikuwa wameshaona kumbe hapo kila kitu kaiga kwa Zari nini, la sio tu kigo. Bini kigodoro.
Pasa kwamba mtupostie video jamani tucheke. Kwa sababu kwamba ndo maana godoro zimeadimika mjini. Anasema kumbe mnachukuaga nyie wa mama wa Dar es Salaam. Sasa kwamba si bora hiyo ya kigodoro. Nimeona klipu akicheza na Fally Ipupa alivyokuwa anakwepa, kwamba alivyokuwa anamkwepa anajaribu kujibebisha lakini wapi mpaka aibu.
Timu Zari.